Unajua nakupenda sana mwanamke, na wala sijutii kukuoa. Najisikia mtu mwenye amani sana hasa napokuwa karibu na wewe.
Kweli.
Ngoja si nenda dukani hapa mara moja afu nakuja.
Samahani dada, unijui sikujui. Kabla ya kufanya chochote, hakikisha yule kaka anakupa pesa yako, maana ni tapeli sana. Anaweza akutumie na asikupe hata 100. Utanishukuru baadaye.
Vipi? Alikuwa anakuambia nini yule?
Hivi wewe mwanaume, ni lini utaacha umalaya? Maana imefikia hatua unatembea na kila mwanamke anayepita mbele yako. Ni nini unakosa kwangu mpaka unafikia hatua unanizalisha kiasi hichi? Kweli wewe mwanaume umeshindikana.
Hem, ngoja basi tuongee. Sandra mke wangu, mimi najua una hasira, lakini kama ukijua kuna watu hawapendi kabisa watu waone mimi na tuna amani. Hawapendi kabisa yani kuona hii ndoa inaendelea. Huwezi kuamini, mimi mwanamke simjui. Punguza hasira basi. Yaani mpaka unafikia hatua kulala na dela ukiwa na mume wako. Kweli? Hebu amka basi ongea ishi mke wangu. Sandra.
Sofia shoga yangu umenenepa.
Sikushindi wewe Sandra shoga yangu.
Zamani ulikuwa mwembamba, cheki sasa hivi ulivyokuwa.
Lakini sisi tulikuwa hivyo hivyo shoga yangu.
Ah, wapi? Karibu mwaya. Hapa ndo kwangu, naishi mimi pamoja na mume wangu.
Asante mwaya, bwana wewe uliolewa shoga yangu kuliko sisi tunahangaika na dunia.
Ndoa yenyewe ndoa basi shoga yangu.
Kwa nini?
Yaani huyo mume wangu kila siku aziishi kesi humu ndani. Yaani asione sketi imepita mbele yake, lazima ataifukuzia mpaka aipate. Kila siku swala moja hilo hilo kuhusu wanawake. Tunakaa tunaongea tunagombana kila siku. Yaani sina amani na ndoa yangu kiufupi.
Mbona mtihani?
Mtihani yenyewe mdogo. Ndio maana nikakuita hapa shoga yangu, mimi nataka unishauri kitu. Lakini shoga yangu mimi nina wazo.
Wazo gani?
Nataka niende kwa mganga. Kuna mganga nimeelekezwa, ni fundi sana wa kushughulika na mambo kama haya. Kwa hiyo nataka niende kwa mganga akaikomeshe hii tabia ya mume wangu.
Hapo shoga yangu. Hapo kama kwa mganga hapo mimi nakushauri. Hapo kwa mganga naenda shoga yangu. Hapo naenda bila kipingamizi kwa sababu huwezi kufanya timuli timuli shoga yangu afu umetulia tu. Nenda tu kwa mganga shoga yangu kamkomeshe. Hapana, na kwa nini akuteja kala moyo?
Oja bunye. Oja bunye. Oja bunye. Oja bunye. Oja bunye.
Haya.
Longa we mwali, longa na kusikiliza.
Haya.
Mganga, mimi nimekuja na shida yangu, kilichonileta hapa ni mume wangu. Asione mwanamke anapita mbele yake, Akimwona mwanamke tu anamtaka. Sasa nimekuja hapa, naomba unisaidie, unipe dawa ili niweze kumkomesha hii tabia yake.
Aya.
Nitakupa dawa. Hiyo dawa ni kiboko ya washenzi, inaitwa chimenengule, na ukiitumia kwa usahihi ukafuata masharti, mumeo akienda kuchepuka kwa mwanamke mwingine yoyote, mumeo mashine haipandi mtungi, jogoo wiki, mambo yanakuwa yamelala. Ai, umelala huo, umelala huo, mtalimbo umelala dolo, hata juta. Lakini ukikutana naye wewe, mnajimwaya mwaya, mnakula maisha, mnaneng'eneka kwenye sita kwa sita kwa raha zako.
Aya.
Mganga, hiyo ndo naitaka.
Hiyo dawa ni kiboko, kiboko ya washenzi.
Aya.
Kamata hii, vuta. Hiyo inaitwa chimenengule, kiboko ya washenzi. Ukiitumia vizuri, utajimwaya mwaya, utakula maisha, mumeo hatotoka nje ya ndoa.
Aya.
Ochocho bunye, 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 ochocho bunye.
Aya.
Chibu mume wangu, unajua nimekaa nimefikiria, sio vizuri tukiwa tunagombana kila siku ndani ya nyumba. Kiukweli nimeumia sana, mambo yote unanifanyia, ila nimeamua kukusamehe na sitaki tena tuendelee kugombana. Nimeamua kusamehe kila kitu, na nimekusamehe kwa sababu hakuna ndoa isiyokosa migogoro, lakini watu wanakaa wanazungumza na anaisha. Kwa vile nakupenda, sina budi kukusamehe. Nakupenda sana Chibu mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu Sandra. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana, na kile ulichokisema hapo kiko sahihi. Unajua hamna ndoa ambayo haikosi migogoro. Lazima watu wagombane, wasuluhishe, wapatane ili familia iwe na furaha tena. Lakini pia sio kila mtu anatutakia mema, eh? Kuna watu hawapendi kabisa waone mimi na wewe tumekaa kama hivi tuna furaha. Ndio maana wanaleta maneno maneno na nini, kazi ya shetani hiyo. Lakini wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Watoto wa mjini wanasema wewe ni mwanamke, mwanamke na nusu. Nakupenda pia.
Asante. Basi sawa, kwa vile ulinikuta nilikuwa napika na sijamaliza kupika, basi ngoja nikuletee kinywaji chochote unywe mume wangu.
Ushaanza, usijali bwana, mimi nipo sawa.
Hapana, najua nitakuletea kinywaji ambacho utakipenda.
Hivi wewe una maana gani kuja kukaa chooni muda wote huo? Ina maana tulikuja hapa lodge uniache mimi ndani, wewe uje ukae huko.
Sikiliza, wewe nenda, mimi nakuja.
Umekaa muda mrefu sana huko chooni mpaka mimi nimeamua nije kukufuata. Sasa sikiliza. Nakupa dakika hizi 5, usipokuja mimi unikuti.
Sikiliza, mimi nakuja. Kweli nakuja. Wewe tangulia. Na shida ndugu yako. Yaani nimetafakari sana nikaona mtu sahihi wa kumwambia ni wewe tu. Huwezi kuamini. Nikiwa na shemeji yako mambo yanaenda sawa tu. Lakini nikiwa na mchepuko kaka, hakuna kitu. Fezea.
Yaani hamna shughuli kivipi? Kwa hiyo ina maana yani ukiwa na mchepuko yani mambo chali, si ndio? Unajua ndugu yangu, mimi naweza nikasema hilo ni jambo zuri. Utulie na mkeo kwa sababu ndugu yangu uchafu umezidi. Hapa mtaani kila mtu anakusema wewe. Hilo ni jambo zuri kabisa. Mimi na enjoy kusikia hivyo.
Wewe unajua kabisa mimi ni mtu wa aina gani. Na ili kwangu wala sio hata jambo jema. Ndio maana nimeamua kuja hapa ili nishauri nini naweza kufanya.
Hapo ndugu yangu mimi sina ushauri. Wewe kama hilo tatizo ukiwa na mkeo mambo yananyooka. Ukiwa na mchepuko ndo mambo hayaendi. Basi tatizo lipo kwa mkeo. Ukae na mkeo vizuri, uongee naye. Laiti ingekuwa na kwa mkeo naye hivyo hivyo, ningesema hapa inabidi tutafute tiba za asili. Mtafute mkeo uongee naye.
Ili swala bwana kumshirikisha shemeji yako ili kidogo itakuwa ngumu. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Aya.
Mambo mambo eh.
Aya.
Mambo mambo eh. Kwa mganga kutafuta tiba, mambo mambo eh.
Aya.
Wewe una mambo, wamekuweza, una maisha wewe. Alokupiga tego kakuweza, ila usijali.
Aya.
Hapa umekuja kwa mganga Mwakatobe. Mimi ndo najua kutegua tego. Upigwe tego la aina yoyote nategua. Hakuna kinachonishinda. Upo sehemu salama. Ngoja nikutegue. Naomba utosi. Naomba utosi. Mambo mambo eh. Mambo mambo eh. Kwa mganga kutafuta tiba. Mambo mambo eh.
Aya.
Wakulu, wakulungwa. Huyu baba hana maisha, hana mambo. Jogoo hapandi mtungi. Hana shosho. Wakulu, msaidieni. Wakulungwa. Ai! We, hey, wewe, hey, hai. Wewe. Toka. Toka.
Vipi mganga? Mbona sikuelewi?
Toka. Kenge wewe. Kwenda. Hey. We. Unataka kunigombanisha na wakulu? Unataka kunigombanisha na wakulungwa? Hilo tego ulotegewa ni tego langu. Mizimu yangu imeweka humo. Kuna malumbano baina ya mimi na wakulu. Utanigombanisha kenge wewe. Toka kenge wewe. Kwenda. Wakulu, wakulungwa, nisameni, nisameni. Sikujua kwamba mimi ndo niloweka hilo tego. Nisameni wakulungwa, nisameni.